Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 16, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi aya ya 18. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, "Wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka." Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka." Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa." Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu." Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Maria Magdalene, ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Magdala kilichopo karibu na ziwa Galilaya. Mama huyu mpendwa, yapo mambo mengi sana yaliyozungumziwa juu yake, lakini jambo kubwa na la pekee ni lile la kuwa mtu wa kwanza kuonja matunda ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mama huyu ni tofauti sana na Maria yule ambaye alimfuta Yesu miguu kwa nywele na manukato ya gharama kubwa katika nyumba ya Simoni Mfarisayo. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 36. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3, tunapata kujua Maria Magdalena ndiye yule ambaye Yesu alimtoa pepo saba. Kwa vyovyote vile, Injili haitoi habari ya kwamba Maria Magdalena alikuwa mkosefu na mwasherati, bali tunajua kwa hakika kwamba alikuwa mmojawapo wa akina mama wema na hodari waliofuatana na Yesu katika safari zake za kitume na kumhudumia kwa mali zao, na pia alikuwa na upendo mkubwa sana kwa Yesu. Mama huyu ndiye aliyeungana na Bikira Maria pamoja na Mtume Yohane chini ya msalaba wa Kristo mpaka pale Kristo alipokufa msalabani na kushushwa chini kwa ajili ya mazishi.
Wapendwa katika Kristo, yafuatayo ni mambo ya kujifunza na ufafanuzi wa ziada kutoka katika somo la Injili kumuhusu Mtakatifu Maria Magdalene. Jambo la kwanza, siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene anakwenda kaburini. Tukio hili la kwenda kaburini kwa Maria Magdalene liliambatana na wanawake wenzake ambao baadhi yao ni mama yake Yakobo na Salome. Tukijaribu kuvaa viatu vya kina mama hawa, tunaweza tukajiuliza baadhi ya maswali waliokuwa wanajiuliza. Je, ni nani atawasaidia kuondoa jiwe ili waingie kaburini? Kwa kuwa tayari mwili ulishakaa kaburini siku tatu, je, wangeweza kuvumilia harufu ya mtu aliyekufa? Bila shaka ni maswali magumu hata kwetu sisi kuyajibu, ila waliongozwa na upendo mkubwa na imani thabiti kwa Yesu Kristo kuwa ni Bwana wao. Kwa sababu hiyo, Maria Magdalene anakuwa mwanamke wa kwanza kuonja tunda la ufufuko wa Kristo. Hivyo basi, sisi kama Wakristo wa leo tunaalikwa kuwa na imani thabiti na upendo kwa Mungu, naye Bwana atatupa mahitaji yetu ya kila siku. Hatuhitaji kufanya mambo makubwa yanayoshinda uwezo wetu ili tuwe Wakristo kweli, bali tunatakiwa kufanya mambo ya kawaida tu ambayo tuna uwezo nayo, kama ilivyokuwa kwa wakina mama hawa. Jambo la pili, Maria Magdalena akiwa analia karibu na kaburi. Wapendwa katika Kristo, hii ni mara ya pili Maria Magdalene anarudi kaburini. Tukumbuke mara ya kwanza wakati wanaenda kumpaka manukato walikuta kaburi li wazi na Yesu hayupo. Ndio wakarudi kutoa taarifa kwa Petro na Yohane juu ya kutokuwepo kwa Kristo kaburini, kulingana na Injili hii ya Yohane ikiwa tofauti na Injili ya Luka na Marko. Hivyo basi, Petro na Yohane baada ya kupata habari hizo walienda kwa haraka mpaka kaburini na kuthibitisha kweli Kristo hakuwepo kaburini, na kisha wakaondoka zao. Maria Magdalene, kutokana na upendo wake mkubwa kwa Kristo, alirudi kaburini na kuendelea kulia kwa nini wamemchukua Bwana wake. Ndipo malaika wanamtokea na kumuuliza, "Mama, unalilia nini?" Hakika swali hili ni la kufikirisha sana. Pengine Maria alisahau maneno ya Kristo kuwa atafufuka siku ya tatu, na ndiyo maana alikuwa anamtafuta Kristo aliyekufa na wala sio aliye hai kama alivyosema mwenyewe. Hivyo basi, ndugu zangu katika Kristo, nasi pia tukiwa kama Wakristo wa leo, mara nyingine tumekuwa tukitumia nguvu zetu za kibinadamu zaidi ili kuweza kutatua matatizo na changamoto za maisha yetu ya kila siku. Pengine tukathubutu hata kwenda kwa waganga wa kienyeji ili kupata majibu ya changamoto zetu. Leo Kristo anatuambia tumtafute yeye aliye mzima na tena ameshinda mauti. Tumwamini yeye aliye mtakatifu na yeye atatutimizia maombi na mahitaji yetu. Jambo la tatu, Maria Magdalene anakutana na Yesu. Mara hii Yesu anamtokea mwenyewe Maria Magdalene, mama huyu akiwa analia na tena akiwa amebubujikwa na machozi ya huzuni. Yesu anamuuliza swali lile lile aliloulizwa na malaika. Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Pengine kutokana na machozi aliyokuwa nayo alishindwa kuona vizuri aliyemuuliza swali lile ya kuwa ni Kristo, mpaka pale alipomuita kwa jina lake Mariamu, ndipo akageuka na kumuona Kristo. Wapendwa ndugu zangu, furaha aliyokuwa nayo Maria Magdalene baada ya kumuona Kristo mfufuka ilikuwa isiyo na kifani, kwani ile huzuni iliondoka na tumaini likaingia ndani mwake. Hapa ndipo tunapata maana ya ujumbe wetu wa leo ya kuwa Yesu anatujua kwa majina yetu. Pengine kuna shida mbalimbali tunapitia na hata tunaziona zinazidi uwezo wetu ndani. Leo hii Kristo anatuambia kuwa anatujua kwa majina na hata shida zetu anazijua. Tunachotakiwa kufanya ni kumkimbilia yeye kwa imani na upendo mkubwa kama alivyofanya Maria Magdalene, na yeye Bwana atageuza huzuni zetu kuwa furaha kuu ya mbinguni. Kwa kuhitimisha, wapendwa katika Kristo, leo hii Mama Kanisa anatupa mfano wa Mtakatifu Maria Magdalene, jinsi alivyokuwa na imani thabiti na upendo kwa Yesu Kristo, ambaye alimsadiki ya kuwa ni Bwana wa wokovu na uzima wa milele. Yesu Kristo alipofufuka hakuenda kuwatokea viongozi wa dini ya Kiyahudi ili ajionyeshe kuwa yeye ni kweli mwana wa Mungu, wala hakuenda kwa Pilato kumuonesha ukweli huo, wala hakuenda kusimama kati ya mji wa Yerusalemu ili awaonyeshe watu kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu. Bali Kristo baada ya kufufuka aliwatokea wale waliokuwa wanamuamini na kumpenda kama Maria Magdalene. Kumbe ni hakika nasi kama Wakristo wa leo, ili Kristo akae ndani yetu, ni sharti tuwe na imani kwake na upendo wa dhati. Hivyo basi tuombe neema ya Mungu ili tuwe wana wa Mungu na daima tuwe na imani thabiti na upendo kwa Kristo hata katika shida na mahangaiko ya dunia hii. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungahema wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!